Biblia.
Kutoka 34 na mstari wa 10.
Ndio.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Amen.
Akasema, tazama, nafanya agano mbele ya watu wangu wote,
Akasema, tazama, nafanya agano mbele ya watu wangu wote.
nitatenda miujiza ya namna isiyotendeka.
Huyu ni Mungu anamwambia Musa. Kuna wakati Mungu anaamua kuongea, ila anapoongea Mungu si kila mmoja atasikia. Mungu yuko sirini sana. Sema amina kubwa nisikie tena. Wakati sauti hii inaongea, ilikuwa inamwambia Musa, sema amina kubwa nisikie tena. Ilifika wakati Musa akaona kama Mungu hayupo, kama Mungu hafanyi kazi, kama Mungu hasikii maombi ya watu. Ikafika mahali Mungu akamtokea Musa akamwambia, tazama, ninafanya maagano, ninafanya agano mbele ya watu wangu wote, na mimi nitatenda miujiza. Mungu anamwambia Musa ili Musa awaambie watu. Sema amina kubwa nisikie tena. Ni kama leo Mungu anapoweza kunipa ujumbe wa maisha yako, sema amina kubwa nisikie tena. Umeelewa vizuri? Rudia tena Sayuni.
Mungu akasema, tazama, nafanya agano mbele ya watu wangu wote,
Mungu akasema, tazama, nafanya agano mbele ya watu wangu wote,
nitatenda miujiza
nitatenda miujiza ya namna isiyotendeka.
ya namna isiyotendeka katika dunia yote,
Ya namna isiyotendeka maana yake ni ya namna mwanadamu akiangalia hata anaweza kuingiliwa na mashaka. Sema amina kubwa nisikie tena. Sema amina ya imani tena, come on. Mungu anamwambia Musa, nitatenda, nitafanya agano na watu wangu wote, nitafanya miujiza isiyofanya nini?
Ya namna isiyoweza kutendeka.
Ya namna isiyoweza kutendeka. Yako mambo Mungu anaweza kuyafanya kwako, hata ndugu zako wakabaki wanashangaa wao wenyewe, wakabaki wanajiuliza imekuwaje, wakabaki na maswali ndani ya maisha yao, hata adui zako wakabaki midomo wazi. Na hiyo iende ikatendeka ndani ya maisha yako. Wakati madhabahu inavunjika, iende ikatendeka miujiza itakaoshangaza majirani zako, itakaoshangaza mataifa, itakaoshangaza ndoa yako, itakaoshangaza watoto wako. Miujiza ya ngoma ya namna ya tofauti iende ikafanyike mbele ya maisha yako. Sema amina ya imani tena. Bado hujanielewa. Mungu anaweza kufanya mambo, anaweza akafanya mambo ambayo wanadamu wameshindwa, yeye anaweza akafanya na yakawa. Sema amen. Sema amina kubwa nisikie tena. Anaweza akaishusha milima yote ikawa tambarare. Sema amen. Kama aliweza kugawanya bahari ikawa nchi kavu, hata shida yako inaweza ikaondoka, teso lako linaweza likaondoka, hiyo madhabahu ya familia inaweza ikaanguka. Sema amina ya imani tena. Sema amen kubwa.
Amen.
Usiumize kichwa, mtoto wa Mungu. Yuko Mungu Baba, yuko Mungu aliye na nguvu kubwa, yuko Mungu anayeweza akafanya mpaka ardhi ikatikisika, yuko Mungu anayeweza kubadilisha maisha yako hata leo hii hapa. Oh, Baba Sakaria Mashanda, yuko Baba mwenye nguvu, yuko Baba mwenye mamlaka kubwa duniani na mbinguni. Musa anaambiwa na Mungu. Mungu anaamua kujitokeza kwa sauti. Hebu rudia tena watu waelewe.
Mungu akasema, tazama, nafanya agano mbele ya watu wangu wote,
Mungu akasema, tazama, nafanya agano mbele ya watu wangu wote,
nitatenda miujiza
nitatenda Ondolewa katika jina la Yesu. Na wewe maisha yako yaende yabadilishwe tena, madhabahu iende ivunjike tena. Sema amina kubwa. Unaposikia atafanya agano na watu wake, maana yake ataweka makubaliano. Usishangae naomba hapa mbele yako wako watu waliopotea, wengine waliokufa bila sababu, ukasikia wanakutafuta wewe ndugu yake, wewe ndugu yao ukasikia unatafutwa. Sema amina kubwa, nisikie tena. Mungu anaweza akatenda mambo makubwa, akatenda miujiza, hata nchi ikashangaa, nchi ya Kenya ikashangaa, Dubai ikashangaa, New Zealand ikashangaa, Morocco ikashangaa, Tunisia ikashangaa, Marekani ikashangaa. Sema amina kubwa, nisikie tena. Sema ayayayaya. Sema ayayayaya. Mungu anasema, akamwambia Musa, nitafanya agano na watu wangu na mimi nitatenda miujiza ya tofauti, miujiza mikubwa ambayo mwanadamu akitazama hawezi kuelewa, hata nchi jirani ikitazama haiwezi kuelewa, hata rafiki yako akitazama hawezi kuelewa. Na mimi ninasema miujiza iende itendeke ndani ya maisha yako yote. Sema power. Acha kukariri kuponya kansa, acha kukariri kuponya HIV tu, acha kukariri kuponya kisukari tu, acha kukariri. Yako mambo Mungu anakwenda kuyatenda hadi adui zako wote watashika videvu, watajiuliza imekuwaje hadi umepona leo. Endelea hapo, malizia.
Katika dunia yote.
Ehe, rudia pale, atatenda miujiza.
Mungu akasema, tazama nafanya agano mbele ya watu wangu wote,
Mungu akasema, nafanya agano mbele ya watu wangu wote, nitatenda miujiza ya namna isiyoweza kutendeka katika dunia yote,
nitatenda miujiza ya namna isiyotendeka katika dunia yote, wala katika taifa lolote,
wala katika taifa lolote.
Na watu wote ambao unakaa katikati
Nielewa. Rudia. Rudia tena. Rudia.
Amen. Mungu akasema, tazama, nafanya agano mbele ya watu wangu wote,
Mungu akasema, tazama, nafanya agano mbele ya watu wangu wote,
nitatenda miujiza ya namna isiyotendeka
nitatenda miujiza ya namna isiyotendeka katika dunia yote.
katika dunia yote, wala katika taifa lolote,
Anasema katika, tulia, akasema katika na nini?
taifa lolote
Na dunia, na dunia yote.
yote.
Dunia yote, maana Urusi, Mozambiki, Afrika Kusini, dunia yote atatenda miujiza, atatenda katika taifa, katika dunia, miujiza ya namna ya tofauti. Endelea.
Na watu wote ambao unakaa kati yao
Na watu wote ambao wanakaa katikati yao
wataona kazi ya Bwana,
wataona kazi ya Bwana,
kwa maana ni neno la kutisha
kwa maana ni neno la kutisha. Nifanyeje?
nikutendalo.
Nikutendalo. Sema amina kubwa nisikie tena. Yanayofanyika hapa unielewe. Sema amina kubwa nisikie tena. Sogea hapa mama, mbona unaniogopa? Usiniogope, tuliza moyo. Umefunga somo alafu msio mnaniogopa mpaka mnapitiliza. Kuna wakati nakuita kwa utaratibu, mdudu wa upole, au sio? Mwambie mwenzako sio unaogopa kila wakati. Na mwambie nabii hali watu. Sema amina kubwa nisikie tena. Nani jina lako mama?
Naitwa Alafa.
Nani?
Alafa.
Alafa. Wewe ni Muislamu?
Eh.
Nikikupa unabii ukiwa umefunga itapendeza?
Eh.
Baba. Mungu amesema atatenda miujiza mikubwa sana ambayo watu wakikuangalia watabaki wanashangaa wao wenyewe. Naona mtoto anaitwa Ramadhani. Ni mtoto wa nani?
Wa kwangu ya baba.
Piga makofi na vigelegele. Ramadhani ni mtoto wa ngapi?
Wa kwanza, mwanangu wa kwanza kumzaa.
Mwanako wa kwanza kumzaa. Yuko wapi huyu mtoto?
Mwanangu amepotea baba na wiki ya tatu sasa hivi.
Amepotea.
Ndio.
Amepotelea wapi?
Sijui.
Alikuwa anafanya kazi gani?
Alikuwa anasoma Dodoma chuo.
Anasoma wapi? Alikuwa Dodoma chuo.
Nikapigiwa simu mwanao anaumwa njoo mchukue.
Ehe.
Nikaenda, nikamfuata, tukarudi nyumbani.
Ehe. Ndio.
Nimerudi nyumbani, nimekaa naye siku ya tatu, siku ya nne sijamuona mpaka leo.
Mpaka leo.
Ndo wala sijui yuko wapi, ndo watu wamenielekeza nije hapa.
Wala hujui yuko wapi. Una picha yake labda hapa ulipo, una picha yake yote na mtoto wako Ramadhani.
Nayo hii hapa.
Iko wapi? Lete hapa picha. Usilie, jikaze. Jikaze. Mungu ninaomba. Mungu ninaomba. Tulia, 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 tulia. Tulia, tulia basi. Tulia, nitakuacha. Nitakuacha. Mungu ninaomba unionyeshe mtoto huyu ni wapi yupo. Ni wapi mtoto huyu yupo Ramadhani? Ana umri gani mtoto huyu?
Na miaka 25.
Mungu ninaomba unionyeshe Ramadhani mahali alipo. Na popote alipo Ramadhani, naomba akili yake imrudie na arudi mpaka kwa mama yake. Kwa nini Mungu ananionyesha Ramadhani yuko maeneo ya Tegeta? Tegeta, naona Tegeta, naona anarandaranda, naona anazunguka, anatembea, anazunguka, anatembea, anatangatanga.
Wakati mwingine mpaka anataka kugongwa na gari. Naona Tegeta, Tegeta, Tegeta. Wewe unaishi wapi?
Naishi nani Kimara.
Wapi? Kimara. Tegeta una ndugu au una ndugu?
Sina ndugu.
Naona Ramadhani yuko Tegeta, na mimi nasema Ramadhani, mahali ulipo lazima urejee nyumbani. Ramadhani mtoto wangapi?
Wa kwanza, mwanangu wa kwanza kumzaa.
Mwanako wa kwanza kumzaa. Yuko wapi huyu mtoto?
Mwanangu amepotea baba na wiki ya tatu sasa hivi.
Amepotea.
Ndio.
Amepotelea wapi?
Sijui.
Alikuwa anafanya kazi gani?
Alikuwa anasoma Dodoma chuo.
Anasoma wapi? Alikuwa Dodoma chuo.
Nikapigiwa simu mwanao anaumwa njoo mchukue.
Ehe.
Nikaenda, nikamfuata, tukarudi nyumbani.
Ehe. Ndio.
Nimerudi nyumbani nimekaa naye siku ya tatu, siku ya nne sijamuona mpaka leo.
Mpaka leo.
Ndo wala sijui kwa wapi, ndo watu wamenielekeza nije hapa.
Wala hujui yuko wapi. Una picha yake labda hapa ulipo, una picha yake yote na mtoto wako Ramadhani.
Nayo hii hapa.
Iko wapi? Lete hapa picha. Usilie, jikaze. Jikaze. Mungu ninaomba. Mungu ninaomba. Tulia, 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 tulia. Tulia, tulia basi. Tulia, nitakuacha. Nitakuacha. Mungu ninaomba unionyeshe mtoto huyu ni wapi yupo. Ni wapi mtoto huyu yupo Ramadhani? Ana umri gani mtoto huyu?
Miaka 25.
Mungu ninaomba unionyeshe Ramadhani mahali alipo. Na popote alipo Ramadhani, naomba akili yake imrudie na arudi mpaka kwa mama yake. Kwa nini Mungu ananionyesha Ramadhani yuko maeneo ya Tegeta? Tegeta, naona Tegeta, naona anarandaranda, naona anazunguka, anatembea, anazunguka, anatembea, anatangatanga. Wakati mwingine mpaka anataka kugongwa na gari. Naona Tegeta, Tegeta, Tegeta. Wewe unaishi wapi?
Naishi nani Kimara.
Wapi? Kimara. Tegeta una ndugu au una ndugu?
Sina ndugu.
Naona Ramadhani yuko Tegeta, na mimi nasema Ramadhani, mahali ulipo lazima urejee nyumbani kwa jina la Yesu Kristo. Naona Tegeta. Mimi ninachokiongea ndiko kilivyo. Tegeta, naona Tegeta. Mtoto huyu kilichofanyika sio kizuri. Mchezo huu umefanyikia shuleni, chuo. Nisikize vizuri mama. Mtoto huyu kaharibikiwa chuo Dodoma, na waliomfanya hivi ni wanachuo wenzake, na alikuwa na uwezo mkubwa darasani. Mtoto wako anakwenda kupona na arudi nyumbani yeye mwenyewe. Unatoka hapa mpaka nyumbani kwako. Unanipata vizuri?
Ndio.
Picha hii niachie hapa.
Aya.
Hivi ninapoendelea na ibada, unatoka hapa mpaka nyumbani kwako.
Ndio.
Nachotaka ni huyu mtoto ukifika nyumbani, nenda mpaka Tegeta wewe mwenyewe.
Ndio.
Fika Tegeta hapo, Tegeta hapo, mtoto huyo maeneo anapopaki magari ya daladala, utamkuta maeneo hayo, ni kama vile mpiga debe, lakini anaongea peke yake. Utamkuta hapo hapo, na ukichukua namba ya mzee wa kanisa, ukimkuta hapo hapo, piga simu kwa wazee wa kanisa, na mimi nakuambia ninachokisema lazima kiwe hivyo hivyo. Piga makofi na vigelegele tena. Chukua namba ya mzee wa kanisa pale, chukua namba ya mzee wa kanisa, chukua namba pale.
Kuna picha, weka mikono yako mbele yako. Sema, Bwana Yesu, nakushukuru sana. Nakushukuru sana Bwana Yesu. Ninaomba utende mambo makubwa hadi ndugu zangu washangae. Waliosema haiwezekani wakaona inawezekana. Mungu, tenda juu ya maisha yangu, fanya juu ya maisha yangu. Nina imani kabisa Mungu unakwenda kutenda miujiza ambayo ni ya tofauti kupitia imani niliyonayo. Kile kilichopotea, iwe ni uthamani wangu, iwe ni maisha yangu, iwe ni afya yangu, kinakwenda kuonekana tena. Sema kwa damu ya Yesu, iwe ni madhabahu ya giza iliyokuwa inazuia ili isifikie majibu yangu, sasa madhabahu inaanguka chini kwa jina la Yesu. Nina imani kubwa sana kupitia maombi haya yanayoendelea hapa, kila kitu kitakuwa sawa. Sema kitakuwa sawa. Nina imani kabisa kila kitu kitakuwa sawa kwa jina la Yesu. Kama kuna madhabahu iliyokuwa inaendelea ndani ya maisha yangu, haitafanya kazi, haitafanya kazi kwa jina la Yesu. Haitafanya kazi, haitafanya kazi, haitafanya kazi kuanzia leo, haitafanya kazi. Sema amina tena. Amka uende, amka. Amina, futa machozi. Amina, amka. Anapatikana, nielewe, mwelewe. Haya, msindikize aende, msindikize, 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 usilie. Hebu jamani, inauma. Mtoto tu akiugua unajisikiaje? Ninatumiwa message nyingi sana, baba mwanangu anaumwa, ana joto kali, joto tu. Je, kupotea mtoto? Mungu anasema atatenda. Unajua, weka akili ya kuamini. Ukiwa na akili ya kuamini, lazima Mungu kutane naye uso kwa uso katika jina la Yesu. Weka akili ya kuamini ndani yako, kila kitu kinawezekana. Nani jina lako mama?
Mimi naitwa Zaresh.
Nani?
Zaresh.
Zarish. Zarish.
Ndio.
Zarish. Zarish. Zarish.
Ndio.
Zarish. Sogea hapa mama. Zarish. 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 Kwa nini ninaona mfarakano mkubwa? Naona kukataliwa, naona kuachika, naona kutupiwa mizigo nje, naona kukataliwa na ndugu wa mume, ninaona kutukanwa na kunyanyaswa na kutangaziwa vitu vibaya. Kwa nini naona unakataliwa? Unakataliwa na mume wako na anakutukana matusi ya ajabu na anakufukuza na kukutupia nguo nje. Ulishaachana na mume wako au bado unaye mpaka leo?
Nimeshaachana naye.
Kwa sababu gani umeachana naye?
Kwa kweli sijui.
Hebu usilie. Huyu ni Mwarabu Muhindi wewe? Ni Mwarabu? Hebu njoo. Wewe una asili ya Uarabu?
Mimi mtu wa Unguja.
Unguja, Zanzibar.
Ndio. Ndio.
Usilie basi mama.
Ni kweli mimi
Ulishaachana na mume wako.
ndio nimeshaachana na mume wangu.
Kwa sababu gani? Haujui.
Mimi sijui sababu yoyote. Mpaka sasa hivi naona shida.
Ana maisha ya shida, alikuwa na maisha mazuri. Hebu jikaze mama. Kwa sababu kuna maisha ya tabu, ya maumivu,
Na maisha magumu sana.
ya kilio.
Unaishi maisha mazuri, lakini leo maisha yako ni ya taabu, hayafai. Mume alikufukuza kwa matusi makali.
Fukuzwa. Familia yake hataki hata kuniona. Na mwanamume hataki hata kuniona.
Basi hebu tulia, hebu nisikize vizuri.
Namuuliza kwa sababu gani hataki kuniona?
Watu mna mateso, hebu nisikize vizuri. Nani jina lake amesema? Mimi sijui majina ya Kiislamu.
Tazarish.
Ninaona, nisikize vizuri. Ugomvi wako naouona hapa, kuna wakati mume wako alikuwa harudi nyumbani, ni mtu wa kushinda kazini, harudi nyumbani, na kila ulipokuwa ukimuuliza kuongea naye kuhusu habari ya kurudi nyumbani, alikuwa hakuelewi. Ugomvi ulikuwa ni mkubwa wa kutisha, na ugomvi huu ulikuwa unasababisha mpaka kutaka hata kukuua. Ni uongo kweli?
Kweli.
Nayeongea ni ukweli.
Ya kweli kabisa. Tena mtamdanganya hata moja. Sijui leo umejuaje mambo haya?
Piga makofi na vigelegele tena. Hebu tulia, mwambie ajikaze basi. Mimi najua yote, jinsi hajui. Mwambie jirani yako, nabii anayajua yote kabisa. Mimi nikikwambia leo hujalala ndani ya nyumba, wewe umelala sehemu kwa hawala yako, wewe ukachanganyikiwa akili. Hey, nigeukie hapa mama, geuka hapo usilie. Hebu nisikize vizuri. Kuna wakati ulienda kucheki afya yako ukajikuta umeathirika na HIV. Ngoja. Piga makofi na vigelegele tena. Mtikise jirani yako, mwambie piga makofi. Kwa nini ninaona mfarakano mkubwa? Naona kukataliwa, naona kuachika, naona kutupiwa mizigo nje, naona kukataliwa na ndugu wa mume, ninaona kutukanwa na kunyanyaswa na kutangaziwa vitu vibaya. Kwa nini naona unakataliwa? Unakataliwa na mume wako, na anakutukana matusi ya ajabu, na anakufukuza na kukutupia nguo nje. Ulishaachana na mume wako au bado unaye mpaka leo?
Nimeshaachana naye.
Kwa sababu gani umeachana naye?
Kwa kweli sijui.
Hebu usilie. Huyu ni Mwarabu Muhindi wewe? Ni Mwarabu? Hebu njoo. Wewe una asili ya Uarabu?
Ni mtu wa Unguja.
Unguja, Zanzibar.
Ndio, ndio.
Usilie basi mama.
Ni kweli mimi
Ulishaachana na mume wako.
ndio nimeshaachana na mume wangu.
Kwa sababu gani? Haujui.
Mimi sijui sababu yoyote mpaka sasa hivi naona shida.
Ana maisha ya shida, alikuwa na maisha mazuri. Hebu jikaze mama. Kose kuna maisha ya tabu, ya maumivu,
Na maisha magumu sana.
ya kilio. Unaishi maisha mazuri, lakini leo maisha yako ni ya tabu, hayafai. Mume alikufukuza kwa matusi makali.
Kuzwa familia yake hataki hata kuniona, na mwanamume hataki hata kuniona.
Basi hebu tulia, hebu nisikize vizuri.
Namuuliza kwa sababu gani hataki kuniona?
Watu mna mateso, hebu nisikize vizuri. Nani jina lake amesema? Mimi sijui majina ya Kiislamu.
Tazarish.
Ninaona, nisikize vizuri. Ugomvi wako naouona hapa, kuna wakati mume wako alikuwa harudi nyumbani, ni mtu wa kushinda kazini, harudi nyumbani, na kila ulipokuwa ukimuuliza kuongea naye kuhusu habari ya kurudi nyumbani, alikuwa hakuelewi. Ugomvi ulikuwa ni mkubwa wa kutisha, na ugomvi huu ulikuwa unasababisha mpaka kutaka hata kukuua. Ni uongo kweli?
Kweli ya kweli kabisa, tena sitamdanganya hata moja.
Nayeongea ni ukweli.
Sijui leo umejuaje mambo haya?
Piga makofi na vigelegele tena. Hebu tulia, mwambie ajikaze basi. Mimi najua yote, usifikiri siyajui. Mwambie jirani yako, nabii anayajua yote kabisa. Mimi nikikwambia leo hujalala ndani ya nyumba, wewe umelala sehemu kwa hawala yako, unaweza ukachanganyikiwa akili. Hey, nigeukie hapa mama, geuka hapa usilie. Hebu nisikize vizuri. Kuna wakati ulienda kucheki afya yako ukajikuta umeathirika na HIV. Ngoja. Piga makofi na vigelegele tena. Mtikise jirani yako mwambie piga makofi. Hebu simama juu mahali hapo. Tafuta watu watano waambie Mungu anakwenda kutenda. Anakwenda kutenda mpaka watu watakushangaa. Mungu asimame na wewe. Mungu akusimamie. Upate amani. Usilie basi. Hebu usilie. Waambie watu watano. Waambie watu watano Mungu anakwenda kutenda. Waambie watu watano aibu uliyopewa haitaendelea kwako. Hebu nyamaza. Mungu wangu analia machozi mengi. Analia machozi ya uchungu mama huyu. Analia machozi ya maumivu. Analia machozi ya kilio. Aliyesababisha kulia, yeye anaendelea na maisha yake. Mwinue juu. Hebu weka mikono juu watu wote mbele yangu. Sema Bwana Yesu, tunusuru na mateso haya. Tunaomba tunusuru na mateso haya. Wakati madhabahu inavunjika, tunahitaji matatizo yaondoke. Tunahitaji matatizo yaondoke. Kwa jina la Yesu Kristo. Kama kuna uharibifu wa aina yoyote uliofanywa na ndugu zangu, hebu muombe Mungu hapo ulipo, mwambie Mungu nisaidie. Mgeuzie hapa, mgeuzie hapa. Mwambie Mungu nisaidie. Simamishe. Simama juu. Mwambie Mungu nisaidie. Pigishe magoti. Mwambie Mungu nisaidie. Mwambie Mungu niponye. Mwambie Mungu nisaidie. Moyo wangu unaumia sana.
Chini. Hebu nisikilize mama. Kuna kitendo kigumu nakiona. Basi. Basi. Kuna watoto hapa leo? Hawapo. Moja moja, au siwaogopi lolote. Sema amen. Mama nisikilize. Hebu mfute machozi. Mfute machozi nisikilize. Kidogo pole pole. Basi. Mama nisikilize vizuri, fumbua macho. Huyu mume wako mpaka ndoa yako kuvunjika, amekuwa ni mtu hata akikusumbua hata katika eneo la yani amekuwa akikulazimisha sana kushiriki kutenda tendo la ndoa kinyume na maumbile. Uongo kweli? Ninayajua yote, mwambie mwenzako nabii anaona yote matatizo yako. Na hili jambo lilikupelekea kukosa furaha, kukosa amani, na hata watu waliokuwa ukiwaambia hawawezi kuamini maneno haya. Na hii afya sio yako, maskini ya Mungu.
Kweli mimi ni mnene sana, lakini kwa sababu matatizo nilikuta
Una ngoja. Unaamini kama ugonjwa huu wa HIV unaweza nikaukausha? Unaamini kama unaweza kupona HIV?
ndio naamini.
Unaamini? Mimi leo nakuombea na uende upime. Na ukikuta ukimwi upo, njoo unipe taarifa. Lakini nakuombea leo, kama nimeombea mtu mguu busha likakauka, hata wewe HIV yako inaenda kuondoka. Na kausha HIV ndani yako. Ewe HIV unayenisikia leo hii na kunyoosha. Watu wenye imani wapige makofi kwa wakati huu tena liwezekana. Pokea uponyaji wa tofauti ya maisha yako. Pokea neema. Tulia mama, tulia. Neema iwe juu yako. Hakuna HIV itakayodumu katika mwili wako. Na unapoenda kupima wakute amna kila kitu kwenye afya yako. Nabii ninaongea kwa imani kwa jina la Yesu Kristo. Unapona kwa damu ya Yesu. Kila ndani yako iliyochafuka ndani yako leo hii hapa nanyausha HIV kwa jina la Yesu Kristo. Pona. Upone HIV yote, maisha yako yaanze upya. Nina imani kila kitu kinakwenda kuwa sawa. Kila mmoja aliyekuona ya kwamba wewe ni utateseka miaka yote, akuone sasa unakula furaha. Na mali mlizochuma na mume wako, mali hizo zirudi haraka katika jina la Yesu. Waliokuchukia waanze kukupenda wenyewe. Kilio cha magonjwa hakitakuwa ndani yako tena. Pokea uponyaji.
Juu. Sema asante Bwana Yesu. Ninaona ushindi katika maisha yangu. Ninaona adui zangu wanakwenda kunishangaa. Ninaona watesi wangu wanakwenda kuaibika. Naona watesi wangu wanakwenda kuaibika. Naona wabaya wangu wanakwenda kuaibika. Maisha yangu yatabaki kuwa haya. Ninakwenda kuwa mtu wa tofauti sana. Ninakwenda kuwa ni mtu wa viwango vikubwa sana. Mungu anakwenda kutenda maajabu. Kuanzia wakati huu naenda kuona maajabu ya Mungu. Mateso yanakwenda kuharibika kwa jina la Yesu. Sema amen. Hebu malizia kidogo.
Amen.
Ndio.
Mstari wa 11.
Sema 11.
Angalia neno hili ninalokuamuru leo.
Endelea.
Tazama, mbele yako na mto.
Tazama. Nenda mstari wa 12.
Mstari wa 12.
Ndio.
Ujihadhari nafsi yako, ujihadhari nafsi yako,
Unini? Ujihadhari nafsi yako.
usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi
Usije ukafanye maagano na wenyeji wa nchi hiyo unaoiendea.
unayoiendea, lisiwe mtego katikati yako.
Msije mkawa na ukaribu na watu wasiojulikana. Sema amina kubwa nisikie tena. Agano la madhabahu linapoondoka, Mungu anapotengeneza agano jipya na wewe, jihadhari na maagano ya familia yako. Hata wakuita uende utambike, uambie no thank you, uambie haitawezekana tena. Wakikwambia uende kwa waganga, uambie haitawezekana tena. Uambie habari ya waganga siko nao tena. Mimi naagana na Mungu peke yake. Sema amina tena. Jihadhari nafsi yako, ichunge nafsi yako, jihadhari nafsi yako na wenyeji wa mji unaoendea. Sema amen. Wenyeji wa mji ni wale unaokaa nao kule mitaani, kule nyumbani. Wako watu watakuja na mambo ya kukusaidia, watakwambia twende kwa mganga fulani kiboko, watakwambia twende kanisa fulani, watakwambia twende mahali fulani. Waambie mimi siwezi kwenda mahali popote, niko ndani ya madhabahu ya mito ya baraka, siondoi mguu wangu pale hadi matatizo yaondoke. Nina agano na Mungu mahali pale. Sema mimi nakupa nisikie tena. Jihadhari. Rudia tena huo mstari.
Mstari wa 12.
Ndio.
Ujihadhari nafsi yako, usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi
Jihadhari nafsi yako, usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi hiyo unayoendea,
unayoiendea, lisiwe mtego katikati yako,
isije kawa mtego katikati yako,
bali utabomoa madhabahu zao
bali utabomoa madhabahu zao na kuvunjavunja nguzo zao
na kuvunjavunja nguzo zao na kuyakatakata maashera yao.
na kuyakatakata maashera yao.
14.
13 tosha hiyo hiyo. Jihadhari nafsi yako na wenyeji wa nchi au wa mji ambako unaishi kule. Wako watu ambao hawajaokoka bado wanatumia maagano ya kishetani. Yako mahusiano bubu ulionayo, hayo mahusiano yatakuua, hayo mahusiano yatapoteza mwelekeo wako. Jihadhari na wenyeji wa nchi hiyo. Ukipata